Shukrani yangu, lakini hata jana usiku nikamkumbusha tena kwamba nataka nije nitimize kile ambacho kipo ambacho Mungu amenikumbusha mara kwa mara. Kwa hiyo nasema naomba nikumbushe, nilikuja wakati fulani, kile kilichonisababisha nije mahali hapa nataka niwaonyesheni na niseme tu, mama, Mungu akubariki. Ulipambana na mambo mawili kwangu, ulipambana na mambo mawili kwangu. Cha kwanza, mama alinijenga, akanitoa hofu, akanitia moyo. Ilikuwa niko kwenye mazingira, unajua kama uko kwenye mapito fulani, kufanya maombi inakuwa ni ngumu, kumwomba Mungu ni ngumu, lakini mama akanikumbusha, mama akanitia moyo, mama nilikaa naye pale pale nyuma pale ofisini, lakini mama akanitia moyo, akaniombea. Kabla ya kuombea, alinipa maneno ya faraja ya kunibariki, yaani ya kuniweka kwenye mazingira tofauti ya kuamini. Lakini baada ya pale mama akaomba kwa ajili ya kijana ambaye ndio huyu hapa, lakini sikuja na kijana, nilikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaumwa, alikuwa mgonjwa wakati huo, na kanisa walishiriki leta maombi yangu kwa mama, kanisa wakalifanyia kile ambacho Mungu alikuwa wagusa nacho kwa ajili ya kulipa matibabu ya mtoto. Kwa hiyo ile kumbukumbu ya wakati ule ambayo ni hii hapa. Unajua Mungu anatenda mambo makubwa. Huyo ni mtoto mdogo, alikuwa mzima mwanzoni, alizaliwa kama wewe, lakini adui hataki uende vizuri, adui hataki uende vizuri. Huyu mazingira aliyopitia ni mabaya, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ni mwema, Mungu ni wa neema, Mungu alifanya mambo ya tofauti. Unapomwona alikuwa mlemavu, adui akamweka chini, akamshusha chini, viungo vyote viliharibika. Ukiona kile kichwa pale kimebadilika namna tofauti tofauti, lakini kwa neema ya Mungu hata shingo unaiona imevunjika, Mungu amerudisha mahali pake, maana ilizama ndani. Mungu ashindwe lolote. Nilikuja nilikuwa siwezi kufanya chochote, siwezi hata kuomba siwezi, lakini mama alipambana akaniombea, akanitia moyo kwa namna tofauti. Lakini kanisa niseme Mungu awabariki, maana mlinichangia michango yenu ikanisaidia kulipa bili ambayo ilikuwa inadaiwa kule hospitalini. Na Mungu awabariki yule ambaye mlimchangia, ambaye unayeona picha yake ndio hiyo, ndio huyu hapa leo hii anatembea. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimejifunza, kuna kitu ambacho nimejifunza hapa madhabahuni. Kuna kitu kizuri hapa madhabahuni, kuna kitu kizuri ukielewa, kuna kitu kizuri. Mama kwa dakika kidogo sana niliokaa naye, mama alinitoa kwenye mazingira tofauti akaniingiza upande wa pili, lakini kile kilichotokea wakati ule ndio hicho, nikasema sasa nisinyamaze. Leo hii yule ambaye mama alichokifanya, mama aliomba kwa ajili ya mtoto, akashika mkono wangu akampatanisha na ile picha ambayo ndio ile pale. Lakini kwa kupitia maombi yale nikaenda nyumbani nikawa na mawazo tofauti, nikasema kuanzia hapo, kumbe mimi hofu ninavyojengewa hofu inazidi kukaa na tatizo. Nikasema hii iwe mwanzo na mwisho, sitaki niogope, Mungu wetu anaweza yote. Kwa hiyo michango mliochanga hapa ilikuwa ni michango ya mwisho kwa ajili ya kijana, maana niliteseka, nilikuwa nadaiwa na ilikuwa ni mazingira mabaya, lakini leo hii mtoto huyo hapa amepona, anatembea, mikono yake yako vizuri
Asante.
na Mungu amemponya, anafanya kazi ya Bwana. Sasa hivi ni mhubiri, mara pengine yuko kwenye redio, mara pengine yuko kwenye redio, mara pengine anahubiri maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo hapo yuko darasa la 4, lakini amehubiri mikoa minne, amefanya mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Singida na Manyara. Kwa hiyo wakati wa likizo anaenda kwenye mkutano wa Injili. Kwa Ndio huyo hapo. Kwa hiyo usikate tamaa. Ningekuwa nikata tamaa, mimi ningeshakata tamaa. Ningekuwa nikimbia familia, ningekimbia familia. Lakini nikasema Mungu, wewe unaweza yote. Nisikimbie, naomba nikuangalie na Mungu peke yake. Amina. Mungu abariki.
Hongera. Mhubiri wa kimataifa. Hongera sana. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni nabii. Wewe ni mtume. Hebu salimia kanisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena. Punga mkono wako popote ulipo kama unaamini. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Edward, na pia ni mhubiri wa neno la Mungu, na pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na nawapenda wote na Mungu azidi kuwabariki. Asante.
Hongera kwa uponyaji. Bwana Yesu. Shetani huwa hapigi kitu ambacho hakina faida. Umenisikia? Umenisikia hiyo point? Shetani huwa hapigi kitu ambacho hakina faida. Walijua huyu mtoto anatetemesha kuzimu. Kwa hiyo wakatengeneza ulemavu. Mimi nilipokutana na baba yake alikuwa amechoka. Niliona mtu anachungulia hivi. Baadaye nikamkaribisha. Akaniambia, mchungaji, nimekata tamaa. Mimi nina neema ya utumishi, lakini nina matatizo. Nina mtoto wangu ni mgonjwa, hawezi kutembea. Sasa hivi ndo ameandaliwa kigari, anatembea na kibali. Nini nimekiona pale kwenye picha. Akasema hawezi, ni mgonjwa na pesa ni nyingi ambazo nampeleka hospitali. Nikamtia moyo, nikamwambia usiogope, ipo siku utarudi na ushuhuda, na utarudi mtoto akitembea, na hatatembea na baiskeli, atatembea na miguu yake. Leo hii mnamwona mwinjilisti anatembea. Lakini baba akaniambia, mchungaji, sina chochote, hata ninapoenda nyumbani sinaenda kufanyaje. Nikamwambia usiogope, cha msingi tutakuwa kwa Jumapili, chochote tutakachokipata tutamchangia, japo mtoto hatujamuona, lakini mimi nakuamini. Mimi nakufanya nini? Nakuamini. Kwa hiyo tukaja hapa, nakumbuka tulichangisha, kilichopatikana nimkabidhi mzee wa kanisa. Nakumbuka kama ilikuwa 20,000 Ni kama 20,000. Nikamwambia huyu mtumishi akija utampa hiyo sadaka, ni kidogo lakini kitatengeneza uponyaji. Kwa hiyo nikawa nimemkabidhi. Juzi akanipigia simu, nilikuwa kwenye kongamano na wachungaji. Nikamwambia wewe ni nani? Akasema mimi hautanikumbuka, lakini nilishakuja hapo kanisani ukanishauri, ukanisaidia na ulinisaidia kiasi fulani. Akasema nilikuwa na mtoto ambaye hatembei, anaumwa, kwa hiyo nilikuja hapo nikakuelezea. Nikamwambia hamna shida. Usiku tena akapiga simu. Nikamwambia karibu kama unakuja kunishuhudia. Akasema na mtoto nitakuja naye. Haleluya. Haleluya. Usichoke kutenda mema, utalipwa kwa wakati wako. Hii neema ya mwinjilisti, mwinjilisti nani? Edward. Huu upako wa Edward, ile imani ya Edward, ile mkono wa Bwana ulioko kwa Edward, hebu ukawe kwako katika jina la Yesu. Hebu ukawe kwako katika jina la Yesu. Kitu kingine na kufundisha, tujifunze kuamini watu. Ungemwona labda huyu baba ni tapeli, labda anatafuta hela ya kula, kumbe ni kweli alikuwa anamaanisha, lakini moyoni mwangu nilisikia huyu baba ni kweli ana matatizo. Kwa hiyo tukafanya kile tulichobarikiwa,